Daktari Brod Komba ni mratibu wa magonjwa yaliyokuwa yapewe kipaumbele manispaa yetu ya Songea. Tunapozungumza juu ya magonjwa yaliyokuwa yapewe kipaumbele, tunamaanisha ugonjwa wa usubi, matende na mabusha, vikope, minyoo ya tumbo, lakini vile vile tuna ugonjwa wa kichocho. Sasa manispaa yetu ya Songea kwa kushirikiana na Wizara ya Afya tunaenda kutekeleza zoezi la umezeshaji wa dawa za kichocho na minyoo ya tumbo kwa wanafunzi wa shule za msingi. Ni zoezi la kitaifa, na hivi manispaa yetu ya Songea ni miongoni mwa halmashauri 8 ndani ya mkoa wetu wa Ruvuma linalokwenda kutekeleza zoezi hili la umezeshaji wa hizi dawa za kichocho na minyoo ya tumbo. Lengo letu tuweze kufikia wanafunzi wasiopungua 76,962 wa miaka 5 na 14 wanaotakiwa kupata dawa hizi za minyoo ya tumbo na za kichocho. Na hivi shule zote za manispaa yetu ya Songea tuna idadi ya shule 102 ndio zinaenda kutekeleza zoezi hili siku ya Alhamisi, kwa maana ya tarehe 23 na 24 watamalizia kugawa dawa siku ya Ijumaa. Lakini zoezi hili linapelekewa na mafunzo kadhaa ambayo yameshafanyika. Tulianza na mafunzo ya watoa huduma, wao ndio watakuwa wasimamizi wa zoezi hili kwenye kila shule. Lakini vile vile tulifanya mafunzo ya uhamasishaji kwa viongozi, kwa maana ya wenye viti wa mitaa yote 95 manispaa ya Songea. Lakini tukafanya mafunzo kwa waratibu elimu kata, kwa kuwa wao ni wasimamizi wa karibu kwenye hizi shule zetu za sekondari na msingi. Vile vile tulifanya mafunzo kwa watendaji wa kata, na siku hii ya leo tunafanya mafunzo kwa walimu wakuu na walimu wa afya kwenye shule zote 102. Zoezi hili linaendana na wanafunzi kupata chakula kwanza, ndipo waweze kunywa hizi dawa. Na shule zote 102 kwenye manispaa yetu ya Songea zimejiandaa vizuri kwa ajili ya kugawa hicho chakula. Baada ya kupata hicho chakula wao wanafunzi, ndipo litaendelea hili zoezi la umezeshaji wa hizo dawa. Ugonjwa wa kichocho unaenezwa kwa kuto kufata utaratibu unaotakiwa. Mfano, wanafunzi ile kujisaidia ovyo ovyo bila kufata taratibu za kwenda kujisaidia chooni. Unavyokwenda kujisaidia ovyo, tutategemea kwamba mvua zikipita zinabebelea mazalia yale ya wadudu wa kichocho na kupeleka kwenye maji yaliyotuama. Kwa hivyo wanafunzi wetu wanavyocheza kwenye hayo maji yaliyotuama, uwezekano wa kupata minyoo hii ya kichocho ni mkubwa. Lakini tunapozungumzia minyoo ya tumbo, minyoo ya tumbo ishu kubwa ni ya kuzingatia usafi. Sasa hivi kwa manispaa yetu ya Songea tulikuwa na kipindi cha upatikanaji wa embe, na watoto wetu tunafahamu kabisa wanaweza kwenda kwenye maembe wakala embe bila kuosha. Kwa hiyo uwezekano wa kupata maambukizi ya minyoo ya tumbo ni mkubwa. Vile vile kuna ulaji wa mboga ambazo hazijasafishwa kwa uzuri unaotakiwa. Kwa hiyo tunategemea dawa hizi ni salama, ni watoe hofu wananchi, wawaruhusu watoto wao siku hiyo ya kesho kwenda kumeza hizi dawa za kichocho na minyoo ya tumbo. Kwa nini tunasema kinga tiba? Kinga tiba kwa tija kwamba iwapo mtu anapima tunakuta ana minyoo, mfano minyoo ya tumbo au ya kichocho, maana yake zitamtibu. Lakini iwapo mtu hana minyoo ya kichocho au ya minyoo ya tumbo, maana yake hizi dawa zinakuwa ni kinga.
Happiness Christopher Chemkunde ni mratibu wa magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele upande wa elimu. Leo tunatoa mafunzo kwa walimu wa shule za msingi ambao ni walimu wakuu 102 pamoja na walimu wa afya 102, kwani katika manispaa ya Songea tuna shule jumla 102 zikiwemo shule 18 za binafsi na shule 84 za serikali. Lengo la kutoa mafunzo siku ya leo ni kwa ajili ya zoezi ambalo lipo mbele yetu, zoezi la umezeshaji kingatiba kwa magonjwa ya minyoo ya tumbo pamoja na kichocho.
Paulo Hassan Kilili ni mwalimu wa shule ya msingi Simago na ni mwalimu wa afya pale. Sisi bwana, hili zoezi la ugawaji wa dawa tumejiandaa vizuri, na kwenye upande wa chakula nao tumejiandaa vizuri. Tutahakikisha watoto wanakula chakula cha kutosha. Baada ya hapo tunaanza kugawa hizo dawa.
Mwalimu wetu Ahmad, mwalimu mkuu shule ya msingi Bomba Mbili, lakini pia mwenyekiti wa wakuu wa shule za msingi mkoani Ruvuma. Lakini wakati huo mimi ni katibu msaidizi mtendaji wa TAPSHA Taifa. Kuhusiana na zoezi hili ambalo tunaendelea nalo na semina, kimsingi tumejiandaa nalo. Kikubwa maandalizi yetu ya awali, kufanya maandalizi ya chakula. Ofisi yetu ya elimu ilitupa taarifa ya kuonyesha watoto dawa wiki mbili zimepita, kwamba wakuu wa shule wote tufanye maandalizi ya upatikanaji wa chakula ili siku ya unyweshaji wa dawa ambao utafanyika tarehe 23 mwezi Januari 25, kila mtoto kwanza awe na uhakika wa kupata chakula. Kwa zoezi hilo tumelifanya kwa kushirikisha jamii zinazozunguka shule. Kwa kila shule imetengeneza utaratibu wake kwa jinsi ya kupata chakula. Kuna watu wameagiza watoto wapate chakula kikavu, na ndio hilo ambalo limesisitizwa ili kiletwe kikavu shuleni, alafu kipikwe pale wakiwa wanakula cha moto, watoto wote wakiwa shuleni.